Mtu, tuweni makini. Kwa hivyo wanaishi katika hali nzuri, tusijidhuru sisi kwa ajili yao. Yule ambaye kwamba unamuona ndio sawa, mpigie, hatukwambii usimpigie, lakini heshimu upande wa pili, dumisha amani. Na kile yule ambaye kwamba atakuwa amejaliwa kupita kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atapita huyo, na tunamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe taufiki, lakini tuhakikishe kuwa hatukujidhuru sisi. Ikhwatal imani wal Islam, pamoja na maendeleo yaliyoko katika huu ulimwengu, pamoja na vifaa ambavyo kwamba vinatolewa kila siku vinavyotumika katika security kila siku, kutoka mashini mpya mpya za kugundua jaraim na za kugundua vitu vibaya vibaya, lakini pamoja na yote hayo bado mwanadamu ahitajia amani ya daraja ya juu, kwa sababu hizo nchi ambazo kwamba zimeendelea katika kuvumbua vifaa vya salama, vya usalama, ndo nchi ambazo kwamba usalama uko haupo kabisa kwao, ama uko chini kabisa, na jaraim crimes zinapatikana kwa wingi zaidi kwa wao. Kwa hivyo namna itakavyokuwa, naam, ulimwengu umeendelea, vifaa vinavumbuliwa kila siku, kila siku tunaona vitu vipya vipya, lakini bado mwanadamu yuko katika hali kubwa ya kuhitajia neema kama hii kubwa, neema ya amani ambayo kwamba ameneemeshwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tushike njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, njia ya kupata amani, kwa sababu amani haipatikani bila imani. Ni vitu viwili haviachani, la amana liman la imana la, au la imana liman la amana la, zote zaenda. Mtu hawezi kupata amani akiwa hana imani, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, innal ladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Hakika wale ambao kwamba amanu, kwanza wameamini, walam yalbisu imanahum bidhulmin, na wala hawakuishikanisha imani yao, hawakuivisha na dhulm. Dhulm ni nini? Dhulm ni kila sampuli ya dhulm, na inaingia vile vile ashirk billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulaika lahumul amn, Mwenyezi Mungu asema hao ndio wenye amani, hao ndio watakaopata amani kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na si amani peke yake, unaweza kupata amani lakini usiongoke. Asema wahum muhtadun, na hao ndio walioongoka. Kwa hivyo wataka uongofu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wataka amani kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shika njia ya imani.